Kumtoa mimi, mama yake alikuwa kafariki. Alipofariki mama yake, wao walikuwa bado wadogo wadogo. Nimekuja nayo hapa kukaa na mimi. Baba mlevi wa pombe. Naona alikuingilia ajulikani, unajua mwanaume akikosa mwanamke basi pale uhuru hana tena. Siku moja moja anakuja basi anaondoka. Ila wao na mimi nilikuwa namnawisha maji chooni, kumuogesha. Siku hizi nimeshindwa, apatikana mdogo wake. Naona. Sasa msaada wa shule ingekuwa mimi bado nalima, lakini kulima nimeshindwa hali yangu. Kama wanapatikana watu kunisaidia, afadhali mnisaidie asome. Hata huyu mjukuu wangu huyu. Naona. Sasa mimi makamu haya nitasomesha. Kulima hapana. Utapata nini cha chakula yeye, cha kumvalisha, cha hela ya kusomea utapata wapi?
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Henry Joseph Mwangake ambaye ni polisi kata ya Mtimbila wilaya Malinyi. Nikiwa katika utekelezaji wa majukumu yangu ya kila siku ambapo nikitekeleza mradi wa kurudisha wanafunzi mashuleni kwa kipindi hichi ambapo shule zinafunguliwa. Katika pitapita zangu nilikutana na kijana ambaye ana changamoto za mikono na miguu ambaye amepata ufaulu mzuri. Kwa jinsi nilivyopata historia yake nikaguswa, nikaona ni lazima kijana huyu aende shule, ambapo kutokana na kazi zangu za kuibua changamoto kama hizi nikapambana kwa kuomba msaada kwa watu mbalimbali kwa atakayeguswa kumwezesha huyu kijana aende shule.